Niko na wakili wa Wilson Oruma, mzee wa mabomu.
Msomi kabisa.
Eh bwana, uhali gani?
Freshi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwanza kesi ya Oruma imefikia wapi?
Sasa kesi, kuna kesi pale tena. Wewe juzi umemwona alikuwa anashangilia Arsenal kule.
Nani? Oruma.
Oruma. Alikuwa hapo kule na Arsenal yake anashangilia. Hamna kesi tena. Sasa shaka Yanga mimi sishakwambia yale. Mimi kidogo cha kutoa Dar es Salaam hapa. Hakuna wakaangalia, hakuna mtu wakaona kabisa kesi hawezi kushinda. Basi wameachana ile kesi. Sisi tulijua tu ujanja ujanja ule.
Ujanja ujanja.
Wale sio waongo waongo. Si kama ninavyoongopea sasa hivi watajenga uwanja. Ndio kama hivyo ambao utampeka Oruma mahakamani. Ndio kama kuambia watajenga uwanja. Sisi tulijua tu ni uongo, hamna kesi, hamna nini.
Mnyama akarejea tena kwenye uwanja wa mazoezi, ila katika wachezaji wengi waliokuwepo wanachama wamekosekana. Hivi maneno yako wanachama kukosekana mazoezini?
Leo mwende leo mtamuona.
Kama leo yupo.
Watu nyambo nyingi mawazo yenu kwamba wewe kaumia. Chama hajaumia.
Ameumia.
Yaani kwa sababu ile mimi nikwambieni yule Chama ni mtu wa mbwembwe. Utembeaji wake mpaka utembeaji mtu anasema oh, sio na mguu mfupi. Yule sio mguu mfupi. Yule ni mbwembwe yani yule si mtu wa sling nini yani yule mtu wa
Kumbe ile ni style.
Hii style yake tu, Chama hajaumia.
Wapoteza maboya.
Mimi nashangaa mtoto Mchome anachangilia changilia tu. Pumbavu sana yule mtoto.
Mchezo wa tarehe 17 kule mkoani Mbeya dhidi ya Mbeya City, muda umesogezwa kutoka saa 10 mpaka saa 8 mchana. Maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni. Neno lako ni lipi labda, au unalipi kwenye hilo Simba kutoka saa 10 mpaka saa 8 mchana, jua kali?
Unajua kilichokuwa kinachofanyika kule kulikuwa kuna ndege. Ile ndege inaondoka saa 12. Umeelewa? Kuja Dar es Salaam. Sasa ukisema ucheze mechi saa 10. Ina maana mpaka saa 12 mpaka mtoke uwanjani mpaka mwende uwanja wa ndege mtakuta ndege ishaondoka. Kwa hiyo sasa basi tukaiomba bodi ya ligi. Watu mbona tukaomba bodi ya ligi kwamba bwana, tukaomba bodi ya ligi bwana, sisi hapa naomba mechi yetu irudishwe nyuma mpaka saa ngapi? Saa 8. Ile maana ile mechi ikiisha saa 8 ina maana mpaka saa 10 mechi inakuwa imeshaisha. Kwa hiyo tukichukua nani fast hadi uwanja wa ndege saa 12 tumeiwahi ndege tunarudi zetu. Sababu zaidi hapo tukikosa hapo ndege hatuipati tena hiyo ndege mpaka ndege ikitoka leo, ikitoka ile tarehe 17 mpaka tarehe 20 ndio ndege inakuja tena, ndio inarudi tena inakuja Dar es Salaam nyingine. Kwa hiyo tukaona bora mechi irudishwe nyuma ili mradi tuweze kuiwahi ndege. Kwa hiyo sio kama bodi ya ligi ndio ametupangia sisi.
Kumbe shida ni ndege.
Shida ni ndege pale. Kama ndege ingekuwa inaondoka usiku, kama sisi tukipiga saa 10, bodi ya ligi haiwezi kutupangia kama sisi tucheze saa ngapi? Saa 8. Hawezi kutupangia bodi ya ligi.
Hamjaingia oga kwenye hilo?
Sasa Simba timu ya mpira, timu ya mpira muda wote inacheza. Simba hata asubuhi. Yaani leo wamelala wameamka bana, mechi hii hapa wanacheza.
Simba anakipiga.
Anakipiga. Simba sio mwoga mwoga.
Iwe jua iwe mvua.
Simba anakipiga popote tu. Na sasa kwa sababu muda wenyewe ushakuwa mchache. Ndio basi tukaona hivyo.
Na kombe analitaka.
Kwa sababu sisi tukatuwai, kwa sababu tuna mechi tarehe 20 na Coast. Sasa tarehe 17 ukisema uchukue uondoke na basi unachelewa. Ndio maana tukatuiwa ile ndege ya saa 12 ituaishe Dar es Salaam. Tukifika Dar es Salaam tarehe 18 tunachukua tena ndege Arusha.
Baada ya mapumziko mafupi utamuona mnyama akirejea na kasi ile ile kwenye michuano ya ligi kuu.
Mnyama si ndio bingwa?
Mnyama ndio bingwa.
Ndio bingwa.
Kombe lake.
Haya. Sasa tumwache nani? Tumwache Yanga Afrika? Hatuwezi. Simba ndio bingwa wa nchi hii safari hii. Kwa vyovyote watake wasitake.
Mnyama akifanikiwa kuchukua ndoo ya ubingwa, ni nani hutamani aliguse lile kombe kabisa?
Yaani mtu asiguse?
Nani asiliguse lile kombe kabisa?
Pale Mchome, yani asije kabisa.
Mchome asiliguse kombe kabisa.
Yaani yule kwanza yule pale haji kwenye Simba Sports. Kwenye mechi za Simba kwanza haji. Yaani yule ndo hataki hata kuliona, hataki kuliona.
Shabiki mwenzenu wa Simba.
Sio shabiki yule Yanga Afrika yule. Hatuwezi kuwa na shabiki mjinga mjinga. Unajua mashabiki wa Simba wote sisi tumesoma. Kwa sababu ameweza kunifanya na mzee Kadege. Kadege hajasoma. Mimi nimesoma. Hapo mimi nina hela kuliko Kadege. Yaani mashabiki wa Yanga wengi hawana hela. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho, ndio tatizo ndio hilo. Ndio maana sasa hivi wanalia. Yaani wao wewe huna hela, pasipoti yenyewe huna. Hapo nataka nawe uende Morocco. Unajua sasa anachekesha. Pasipoti huna ya kwenda Morocco, wataka uende Morocco. Sasa unapelekwaje?
Kwenye msafara nimeshangaa ya kuona.
Unajua kila kitu kina wakati. Mimi wakati wangu wa kwenda huko bado.
Utafika.
Na sio huo tu. Kwa sababu mimi si mwanasheria mkubwa.
Na
Ina maana mimi mwanasheria mkubwa, hata wakati wangu wa mama mimi kuniteua pia utafika.
Utakula teuzi.
Wewe unashangaa muda wote mama akaniteua mimi nikawa ndio mwanasheria mkuu wa Tanzania. Hiyo pia inawezekana, si mama tu muda ukifika. Mama anaweza kakake akiangalia jicho, anamwona huyu bwana kaja tu kile cha kutua tu hapa, Yanga kesa hajapeleka, basi huyu anafaa kwa mwanasheria. Sasa wafikiri mama akiniteua sitakuwa muda wangu umefika. Lakini sasa hivi muda hujafika wa kuteuliwa mimi, yani mama mimi kupata uteuzi wa mama bado hujafika. Lakini muda wake ukifika nitapewa. Kwa hiyo hata uko Moroko sijui wapi, muda wake ukifika mimi nitakwenda. Sasa mimi nashangaa mashabiki wa Yanga wengine wao, kama sisi hatukwenda basi Taifa Stars ifungwe, kombe achukue Senegal. Yaani watu wa Yanga akili yao sisi zikoje yani?
Kumbe ni Yanga tupu.
Ni ndio, si wao mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wanalialia vile. Mashabiki wa Simba sisi tumesoma bwana. Hatuwezi sababu sisi tunaona kabisa kwamba ile pale walienda kina Kisugu, walienda kina Pasi Milioni, tumeona kabisa leo wametuwakilisha sisi. Umeelewa? Wamewakilisha Simba Sports wamekwenda. Yanga kuna godi, kina Godi Yanga amekwenda. Wamewakilisha Yanga. Sasa nyinyi wengine kama mja kwenda mnalialia nini? Nyie tulieni. Muda wenu ukifika na nyinyi mtakwenda.
Umeusikia msamaha aloomba Mandala kuhusu ile sakata lake la kwenda kwenye Salamanda Tower pale GSM?
Mandala msamaha tumeusikia na tumemsamehe, lakini arudishe ile la watu. Kwa sababu ina maana kama hujarudisha na unakula, huo ni wizi.
Alisema lakini zile hela za dini jingine kabisa.
Adili gani sasa? Wasema kuna tangazo sio la meli. Ah, meli ipi? Wewe yani kumenunuliwa meli ya kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam, ujue wewe Mandala sheria tusijue. Yaani maneno tu ya uongo uongo, ache uongo uongo bwana. Wewe ushachukua hela, sisi tumekusamehe, lakini tunaomba ile hela nenda pale Salamanda Tower, piga picha warudishie hela yao.
Kombe letu ataligusa kweli?
Nani? Mandala? Atagusa, atafanya kwa sababu msamaha atagusa.
Ataligusa kombe.
Atagusa.
Atalibeba kabisa.
Atabeba.
Ni mchambuzi gani ambaye unatamani awe mbele mbele sana kubeba kombe?
Hapa Wilson Huruma. Mwamba kabisa. Na Ngereza. Wale mwamba kabisa.
Kwamba mnyama akichukua kombe
Wale lazima kombe wabebe na wao. Wale lazima.
Lazima walibebe.
Kama una nini? Huyu mzee wa Jambia? Ile mwamba kabisa yani, ile mashine. Kwanza ile ilivyokaa nikamwambia usiombe msamaha kidogo. Na hakuomba.
Hakuomba.
Hakuomba. Na hizi kuomba utaombaje wale?
Umeona paredi waliofanya Yanga misimu miwili iliyopita baada ya kuchukua ubingwa? Unamuona mnyama akiwapiko Yanga?
Sasa faida yake wafikiri itakuwa dogo.
Hebu tuelezee kwanza itakuwaje kwaje?
Yaani kwa sababu kutoka make ile kombe sema tu ile kombe ndio tunakabidhiwa hapa KMC. Lakini sio mbaya kutoka KMC pale Mwenge ina maana mpaka tunafika Msimbazi. Yaani huko kote ni watu, yani hapo ni watu, yani hapo wewe acha tu afya. Siku utajaa watu sana.
Watu sana watajaa.
Wasanii kwanza atakuwa kibao. Yaani wewe acha tu. Yaani watu wanamunalo. Kwa sababu miaka 4 tumekaa anachukua tu kiujanja ujanja. Kwa sababu hii miaka 4 yote anachukua ile kombe ni kama seli kama anatumia kina alivyofanya kina Mandala. Ina maana alikuwa anachukua mafensa wakubwa wale wanapewa hela, umeelewa bwana? Wanakuja Wananunulika.
Wananunuliwa.
Na mpaka kuna viongozi wengine pia walikuwa wananunulika kama vile unavyoona alifanya Mandala, mpaka kuna viongozi pia.
Kumbe.
Sema tu sasa sisi ugomvi ugomvi kelele hatuzitaki. Ndio maana tumetulia safari hii.
Sasa hivi ni kombe.
Sasa sisi tuna imani kwamba ile albadili iliyosomwa inafanya kazi. Ndio maana sisi tuna wasiwasi nao. Mtu ukichukua hela utabainika tu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunawaambia kabisa. Ubingwa Yanga walikuwa wanachukua ujanja ujanja, misimu yote minne. Wananunua mafresa, wanachukua kombe. Sasa safari hii hapa hakuna biashara kama hiyo. Na sisi tunawaambia kabisa, sehemu watakapoumia wao hawaijui. Wao wenyewe wanajua kwa Azam ndio tunategemea sisi. Lakini sisi hatutegemei kwa Azam.
Mmeficha sehemu nyingine.
Na hiyo sehemu kabisa, hiyo sehemu kocha wao wenyewe.
Tukitoka hapa Bongo, tukitoka hapa Bongo tusafiri mpaka
Nakwambia, kocha wao mwenyewe, kocha wao yani. Yaani ana mapenzi kabisa na Yanga. Ndio huyo anawaumiza. Sasa tuko kwa Azam, Azam hatuna mpango nao. Sisi tunajua Ndio nakwambia sasa hivi.
hizo za ndani kabisa. Wengine kote siwezi kupata.
Sisi hapa sio wale watakapoumia kama alivyoumia kwa Dodoma, si ndugu yao, aliwaumiza ndugu yao. Sasa na pale wataumizwa na kocha wao. Mimi sio kocha wao.
Kocha wao ataumizaje?
Si mimi sio kocha wao.
Kumbe. Atawakazia.
Hiyo ngome ikitoka Kigoma, ngome inaenda Arusha. Kazi wanayo wale.
Pagumu hapo.
Kazi wanayo.
Tukitoka hapa tusafiri mpaka Morocco ambapo Serengeti Boys leo watakuwa uwanjani kwenye mchezo wa fainali ya AFCON chini ya miaka 17. Unamuona Tanzania akichukua kombe?
Yaani hapa mimi swali langu na hapa swali najiuliza mimi hapa.
Kesho hapa atafika saa ngapi? Kwa sababu wale kesho wanakuja na kombe. Ile kombe Kombe Yaani hapa kombe mpaka sasa hivi ninavyokuambia yani.
Kombe tayari. Inafika tu.
Kombe pimbi tayari. Kombe washachukua. Bado kukabidhiwa. Sasa je, kesho atafika saa ngapi hapa? Wanipe muda wa kufika. Kwa sababu mimi kesho nataka niwahi mapema sana uwanja wa ndege yani. Yaani mimi ndio nilio kimbele mbele pale wa kushangilia.
Wewe usafiri gani? Maana hali itakuwa sio poa pale uwanjani.
Sasa usafiri wa kwenda hapo. Hapo hata vyovyote, hata kwa miguu mimi nitatembea kutoka Chamazi mpaka uwanja wa ndege nitakwenda mimi.
Kwenda kuwapokea.
Kuwapokea vijana, watoto wadogo wetu, watoto wetu. Maana mimi wale ni wanangu kabisa. Mimi kwa mimi naweza kuwazaa ni watoto wangu. Yaani watoto dawa. Wale watoto ndio mabingwa. Wale sasa wafanye wakubwa, wafanye wafanyavyo. Sisi leo tutakabidhiwa.
Kwa michezo kadhaa uliobahatika kuwatupia jicho kwao, kitu gani umekiona cha tofauti?
Wale watoto mpira wanajua. Yaani kitu nilichokiangalia mimi, wale watoto wanajua mpira. Ila mimi naomba sasa hivi, namuomba mama. Mama Samia nakuomba. Ili goli la nani, goli la mama hili. Hebu naomba ulitoe. Ili goli la mama si goli moja milioni 500. Sasa bwana zile hela zile baada ya kuwapa kwenye magoli haya, zile hela zikusanye mama, hao watoto wapeleke huko Ulaya kwenye vyuo kule vya mpira kule. Wakakae huko.
Wote waende Ulaya.
Wote waende Ulaya huko, watafutieni huko kwenye Wanabaki wa nini wale tena huku?
Asibaki hata mmoja.
Wapelekeni huko. Wakakae huko, yani huko, yani kule kazi yao ni mpira tu. Baada ya miaka kadhaa wale wanatuletea kombe la nani la dunia hapa. Mimi nakwambia wale watoto.
Kombe la dunia tena.
Sasa wewe kama unampeleka mtoto katika nani? Shule ya Manchester United, mwingine unapeleka shule ya Barcelona, Mwingine Arsenal, mwingine chomeka chomeka kwa nenda kusoma.
Arsenal.
Yaani huko ni mpira tu. Baada ya wana miaka 17, baada ya miaka 3 wana miaka 20. Wewe bana wewe.
Shukrani.
Tutakuwa na timu kali sana.
Shukrani.
Ndio mabingwa hawa watoto.
Ndio mabingwa.
Hawa watoto. Mimi kesho mapema tu.
Nasubiri muda tu.
Kwanza tunaomba watoto wakichukua kombe. Tunaomba mama kuanzia kesho Jumatano, Alhamisi, Ijumaa hakuna kufanya kazi, tupumzike tu.
Mapumziko.
Mama tunakuomba ni kwenda mapumziko kwa sababu kombe la Afrika mpaka zaidi ya hawa watoto kulileta mpaka tulikuwa kwa kuleta alikuwa Simba Sports.
kwenda mapumziko,
Sasa Simba kashachelewa. Maki Simba Sports itakuwa alete kombe la Afrika. Kachelewa sasa, watoto wamewahi.
Shukrani.
Watoto wametuwahi rafiki yangu.